Watu wameanza kumchokoza Zuchu, wameanza kumuita Zuchu popote pale alipo aje kushuhudia haya ambayo yanaendelea kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz kule South Africa. Tunajua ni sawa Diamond Platnumz ameenda kule South Africa kwa ajili ya kufurahi na familia, kwa ajili ya kufurahi zaidi na binti yake ambaye usiku wa jana ilikuwa ni birthday party yake. Bana, mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, shamra shamra zikazidi pale ambapo Diamond Platnumz aliingia pale mjengoni kwa surprise. Lakini watu wanasema kama Diamond Platnumz umeenda hapo kwa ajili ya Tiffah, kwa nini basi usiwe Bennett na Tiffah? Mbona sasa umekaa pembeni ya Zari? Alafu mbaya zaidi unafanya hiko ambacho unakifanya hapo na Zari. Kwa komenti nyingi sana watu wanasema jamani, Zuchu yuko wapi aweze kushuhudia haya? Ama wengine wanasema jamani, ukidate na Diamond Platnumz basi uwe na moyo. Wengine wameanza tena kulikumbushia lile jina la King'ang'a, maana Zuchu anamuitaga King'ang'a. Hata kama wakiyashuhudia haya bado Zuchu anaweza kakerekwa tu mara moja, baadaye akarudisha tabasamu na mahusiano yakaendelea, mapenzi yakaendelea. Anachojua ni kwamba hawa ni wazazi wenza, tuna kitobadilika kitu. Na Zari ameenda mbali sasa hivi, tayari ameshafunga ndoa na Shakibu na wanaishi hivyo, kwa hiyo inakuwa hivyo. Lakini bado kuna watu ambao wanaamini mpaka sasa kwamba Zari bado anavimelea chembe chembe za upendo ama mapenzi kwa Diamond Platnumz, bado vipo hivyo vitu, na ndio maana hata ikatokea tu akakutana Diamond Platnumz na Zari, kuna vitu ambavyo Zari anakuwa anajiachia sana kwa Diamond Platnumz. Ndivyo inavyoonekana pia kwenye hii video hapa, na hata mara nyingi sana tunapowaona hata kama wakikutana kwenye party nini nini, bado tunaona ile bondi si kama tu ya wazazi kwa wazazi, bali unaona kabisa kama hapa kuna namna. Lakini pia nimejaribu kumtafuta Shakibu pia maeneo haya ya sherehe, nimemkosa kabisa. Huenda alijua vitu ambavyo vitatokea, kwa hiyo akaamua kukaa pembeni kwanza awaachie wenyewe waweze kuserebuka. Shakibu alivyojua tu kwamba Diamond Platnumz atakuwa mjengoni, pengine alitafuta safari. Alitafuta safari tu ili asiweze kushuhudia hapo, kwa sababu mambo lazima tu yatakuwa mengi. Unakumbuka kipindi kile pia hapa juzi kati, miezi mingapi iliyopita, Zari ali rekodi ile video na Diamond Platnumz, na tukaambiwa kwamba ni kama trailer fulani vile Netflix nini, lakini unaona mambo yalivyokuwa makubwa. Watu wanasema Shakibu alikasirika, lakini Zari baadaye akaja akasema kwamba mbona Shakibu nilimwambia, akasema kwamba nilichokosea Shakibu ni kwamba sikumwambia kitu ambacho kinafanyika mimi na Diamond Platnumz, lakini kwa Zuchu kwake alikuwa anajua, na hata ile video pia alichukua Zuchu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vikitokea kweli kabisa vinamuumiza Shakibu, lakini pia vinamuumiza Zuchu, lakini sasa hakuna namna, inabidi tu tuendelee kuishi hivyo ambavyo naishi. Sasa mambo yamekuwa ni mengi mara baada ya hii video hapa inayoonekana Zari pamoja na Diamond Platnumz. Kuna hii clip ambayo wako hapo mezani, alafu Diamond Platnumz ameamua kumfurahisha Zari kwa kumuimbia ama kumkumbushia ule wimbo wa Yena. Yena Yena ni ngoma ambayo Zari alikuwepo humo ndani kama video vixen. Unafahamu wanawake wote ambao wametoka na Diamond Platnumz kuna ngoma ambazo ameimba nazo, ameimba nao kama wanawake hao wakawa kama ni mavideo queen, mavideo vixen kama Salome. Salome aliimba na Hamisa alikuwa mule ndani kipindi hiko, tena ndo huba liko moto moto, lakini Yena yeye Zari alikuwa kama video vixen na walikuwa kwenye huba zito kweli kweli. Kuna ile wanaona gere pia Tanasha Donna alikuwa kwenye ile video kama video vixen, lakini pia nyimbo nyingi tumepata kuzishuhudia akiimba na Zuchu. Tena Zuchu ndo ametawala kweli kweli kwenye ngoma, baadhi ya ngoma za Diamond Platnumz zinazohusu mapenzi, kwa sababu ndiye mpenzi kwa sasa, na ukizingatia Zuchu naye pia ni msanii, ukiachana na hao wengine. Hao wengine pia wangekuwa wanaimba imba hivyo basi wangeonekana sehemu nyingi, kwa sababu hata ule wimbo wa Gere pia hata kutoka vile, unakumbuka video ile ilitoka kipindi ambacho tayari Diamond Platnumz ameshaachana na somebody, ameshaachana na Tanasha. Wengi sana wakawa wanasema kwamba huenda hata isingetoka hii, sema tu ndo hivyo nimetokea hivyo. Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mengi. Hata hii video mara baada ya kuonekana pia wengi sana wameanza kuhoji kwamba Zuchu kuwa liko yuko na hali gani. Kama huyu hapa alicomment akasema kwamba Zari still loves Diamond so much. Sasa hapa napitia comment ambazo zimeonekana kwenye hii post ambayo yeye Mama Dangote pia ameshare. Mama Dangote hakuweza kwenda South Africa, lakini ameshare hii posti ikimuonyesha pale Diamond Platnumz yupo kwenye meza moja, lakini pia D Voice ameenda South Africa na yeye amekanyaga ardhi ya South Africa kule kwenye birthday ya Tiffah. Sasa hii meza hapa amekaa Diamond, lakini Zari amekaa pale pembeni, huku D Voice akiwa anauimba wimbo wa Yena. Huenda tu Diamond ameona tu D Voice aimbe, maana angeimba Diamond mambo yangekuwa ni mengi. Na unaona kabisa vibe la Zari, yani amependa kukumbushia hilo. Tamani Tuone kwamba kama walicheza pamoja ama nini, lakini by the way ndivyo ambavyo kimetokea. Mama Dangote alipost hiyo then akaandika Princess Tiffah birthday. Ehe, sasa huyu pale comment akasema Zari still loves Diamond so much, yani kwamba Zari bado anampenda sana Diamond Platnumz. Lakini mwingine alicomment akasema ukideti na Mondi yataka moyo, Zuchu anakonda kwa mengi walai mdada wa watu. Mama anasema jamani, Zuchu anakonda kwa mambo mengi sana, mengine ndo kama hivi jamani, wazazi huwa hawaachani, sijui tumekubaliana hapo, sijui tumeelewana, hata kama hatuelewi inabidi tuelewe tu iwe hivyo, hakuna namna. Yani kwamba wazazi huwa hawaachani. Wazazi huwa hawaachani na ndivyo vinavyotokea hapa. Kwa watu wanasema kwamba Zuchu anakonda kwa vingi sana, ndio maana hata kamwili kake akajikaji vizuri, kila kitaka kunenepa kinatokea kitu kinamtikisa na kuwa anakonda. Kwa vitu vingine ni kama hivyo. Of course ni wazazi, ameenda kwenye party ya mtoto, lakini ndio hivyo watu wanasema ukideti na Mondi yataka moyo, Zuchu anakonda kwa vitu vingi sana mdada wa watu. Lakini mwingine alicomment akasema mume wa Zari naye anapitia mengi. Yaani ukiachana na Zuchu na mume wa Zari pia ambaye ni Shakibu, kuna vitu vingi sana ambavyo anavipitia. Mwingine alicomment akasema tutafute hela, maex hawagombani wala kuachana kwa visirani. Ni raha tu mashallah. Tafuteni pesa, maex huwa hawagombani, maex huwa hawaachani kwa visirani visirani, kublokiana, kufanya nini, yani hiyo kitu haipo. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba hii nyimbo Zari ndo alikuwa video vixen, unaelewa eh? Alicomment hivyo. Lakini mwingine akasema kwamba huo mtego mama, sijui hata niandike nini, sitaki kugombana na Zuu. Mwingine alicomment akasema mama kaona akimtagi mwanae peke yake itazua gumzo, kaona bora mjukuu amalizie hapo fujo. Mwingine alicomment akasema Diamond anavyojisikia huru na raha akiwa na bibie hapa. Lakini iko hivyo pia kuna piji nyingine pia imeposti hii kitu na wakaijadili pia hapo. Ngoja tuangalie na comment za huko zikoje kwenye hiyo posti ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz hapo, lakini Zari akiwa yupo kwenye vibe akifurahi kweli kweli kukumbushia wimbo wa Yena ambao yeye kama yeye Zari alikuwa ni video vixen. Lakini ukiachana na hiyo pia kuna hii ambayo Zari alikuwa anacheza hapa Komasava. Hapo alikuwa anajiandaa na sherehe bila shaka, kwa akaamua kufanya challenge ya Komasava tu, anasema jamani we Zari tena, mbona sasa unataka kumchota chota Diamond Platnumz? Anasema kwani mtoto wa Diamond anyway, mwingine ali comment akasema kila nikimwangalia Tiffah najiona na kuwa mbabu sasa, yani kuna namna hivi. Kwa hiyo hii ni video ambayo wanacheza wote, lakini ukiachana na hiyo video pia kuna hii post ambayo ndio wapo hapa Zari pamoja na Mondi, anasema jamani, Zuchu ni king'ang'a, viatu vyako ni vizito. Hapana, kwa kweli wazazi ni wazazi. Wazazi ni wazazi. Ndio hapo sasa kuna comment nyingi anasema Diamond naye kama treni. Wewe anasema tusimshauri tutamchanganya. Yani Zuchu tusimshauri, tumwache tu. Yani tumwache tu aendelee. Lakini mwingine alicomment hapo akasema mtamsikia Zuchu wakimmoja atasema mie sikuona kitu kibaya alichofanya, si ni watoto. Kwa hiyo iko hivyo jamani. Watu wameanza kumtagi Bi Zuhura hapa kwamba viatu vyake kweli kabisa, viatu vya Zuhura ukivaa huwezi kutembea. Yaani hata hatua tano huwezi kupiga kwa sababu viatu hivyo ni vitakubana, vitakubana kweli kweli kama sio kukupwerepweta. Kwa hiyo hauwezi ukatoboa. Lakini ndo hivyo bana, Diamond amemkumbushia Zari wimbo wa Iyena ambao Zari humo ndani alikuwa ni video vixen. Zuchu yuko wapi jamani? Achilia komenti yako hapo.